Lowassa ameugua kwa muda mrefu na alikuwa akipatiwa matibabu hayo tangu Januari 14 mwaka 2022 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kabla ya kupelekwa Afrika Kusini kwa matibabu zaidi na kisha. Karibu sana mtazamaji wa Bumu TZ, kama bado huja subscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Habari kubwa ambayo imetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo ni kuhusiana na aliyewahi kugombea nafasi ya urais kupitia Chadema Edward Ngoyai Lowassa amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu sana. Lowassa aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa kipindi cha mwaka 2005 hadi mwaka 2008 na kuweka rekodi ya kuwa waziri mkuu wa kwanza kujiuzuru. Akitangaza kifo chake kupitia TBC1, makamu wa rais Dr. Philip Mpango amesema Lowassa alikuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja kwa tumbo, tatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Ameongeza kuwa Lowassa ameugua kwa muda mrefu na alikuwa akipatiwa matibabu hayo tangu Januari 14 mwaka 2022 kabla ya kupelekwa Afrika Kusini kwa matibabu zaidi na kisha kurejea tena katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini pia Lowassa amefariki akiwa na umri wa miaka 70. Alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953. Alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2008. Edward Lowassa tutamkumbuka kwa uzalendo uliotukuka hasa katika enzi ya uongozi wake, hasa akiwa mbunge na hadi kuja kushika nafasi kadha wa kadha, hususani nafasi ya waziri wa maji. Pia Edward Lowassa alifanya kazi hiyo kwa moyo mmoja tena wa kujituma na wa kizalendo. Taifa limempoteza mtu muhimu katika nyanja mbalimbali za uongozi ambazo aliwahi kuhudumu. Lakini pia kwa upande wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu Hassan ametangaza bendera kuanzia leo tarehe 10 zitapepea nusu mlingoti kufuatia kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa aliyefariki dunia Jumamosi hii ya leo Februari 10 mwaka 2024 wakati akipatiwa matibabu kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Harmonize anasema kwamba kifo cha Lowassa kimemgusa sana kwa sababu alikuwa ni kiongozi shupavu, atamkumbuka katika uhai wake. Na kwa upande wa Diamond Platnumz anasema kwamba kwa kipindi hiki ni kwamba Watanzania wote tuweze kuungana ili kumwombea Mheshimiwa Edward Lowassa katika safari yake ya milele akapumzike kwa amani. Bwana ametwaa na jina la Bwana lihimidiwe. Amen.